Familia moja kaunti ya Narok inalilia haki baada ya mpendwa wao kudaiwa kushambuliwa kwa panga na kuuawa na aliyekuwa mumewe. Inadaiwa kwamba Martha Njeri aliyekuwa na umri wa miaka 22 alikuwa ametorokea kwa dadake katika kijiji cha Enabelbel, Narok Kaskazini kufuatia mizozo ya ndoa ya kila mara, ila mumewe alifuata hadi alikotorokea na kumshambulia. Inadaiwa kwamba mshukiwa huyo, Peter Lemaiyan, aliyetoweka na kumwacha Njeri na majeraha ya panga alifariki hospitalini baada ya kuvuja damu nyingi. Mshukiwa anadaiwa kuwatisha dada hao wawili wiki 3 zilizopita kwa kisu na alikuwa ameachiliwa kwa bondi ya polisi baada ya kukamatwa.
Anachukua mizigo yake, tunarudi nyumbani kama kawaida. Sasa tulipoachana kidogo kidogo, ndio tukasikia maneno imetokea, mzee wake amemkata na panga. Ndio sisi sasa watu wakaungana, wakajua vile watampeleka hospitali. Kidogo kidogo ndio huyo amefariki.
Mtendaji wa kitendo hiki kwanza si mkaaji, yeye ni kukomboa, amekomboa hapa. Kwa hivyo yeye si mkaaji wa hapa. Tunasikia kwao ni sehemu ya Dundori huko, pande huko ndiko kwao. Mimi ningependa kuambia jamii ya kijana kwanza ni ya kwamba, maana hakika wako ni vyema mnyenyekee na mkubali ya kwamba mtoto wenu ndiye aliyetenda kitendo hiki, na kwa sababu ndiye ametenda kitendo hiki, ni vyema mkuje mketi na hii jamii ingine ili muweze kuelezana, muweze kuongeleshana, muweze kusaidiana, maana nyinyi mkiwa wazazi haikuwa upendo wenu.
Ningejaribu kuwaeleza ya kwamba wakati wanapochukua msichana wanajaribu kuonana na wazazi, ili basi hii jambo likitokea linajulikana na wazazi, na wazazi wanajua vile wasichana wanachukuliwa.